Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba MWIJAKU ameweza kufurahishwa na kitendo cha JUX kufanya sherehe, lakini kwa upande mwingine inaonekana mambo hayo kwa kweli inaonekana kama yana mkera hivi, na ameamua sasa kutoboa siri ambapo watu wengi kwa wafahamu ni kwamba JUX kwa namna moja ama nyingine alifanya sherehe na Priscilla. Walifanikiwa kufanya harusi, na kwa sasa hivi tunaona MWIJAKU ameweza kutoa ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika, JUX anapaswa kuwa makini sana, hii familia aliyooa inapenda sana sherehe. Sisi kama Watanzania lazima tumkumbushe ndugu yetu. Na Mwambino anajiandaa kufurahia anguko la JUX. Hayo yalikuwa ni maneno ya MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimwelekeza kabisa kwamba inabidi bwana mdogo JUX awe makini sana, kwa sababu kitu kinachoonekana sasa hivi ni kwamba DIAMOND anafurahia JUX kwa sababu harusi ama sherehe ni fedha. Fedha inatumika za kutosha, na usipopata mtu ambaye ni makini, ambaye anaweza akakuongoza, kukupa labda mwongozo mzuri kwamba inabidi ufanye mambo kadha wa kadha kwa ajili ya kuweza kuepuka matumizi yasiyo na faida yoyote. Sasa inaonekana MWIJAKU anajaribu kumsanua JUX kwa mtazamo wake, na inabidi tuheshimu mitazamo ya watu, akisema kwamba JUX anapaswa kuwa makini sana, hii familia aliyooa inapenda sana sherehe. Kumbuka ameoa Nigeria, wamefanya sherehe za kutosha. Za kutosha. Kulikuwa kuna sherehe ya kimila, kulikuwa kuna send off, zilikuwa nyingi sana. Lakini baada ya hapo Tanzania pia kuna sherehe zikaendelea. Alipozaliwa mtoto kuna sherehe zikafanyika. 40 imefanyika sherehe. Kwa hiyo tunaona pia tunaambiwa kuna sherehe nyingine tena ambayo inakuja, itakuja baadaye, au sio bana? Na huku rafiki yake JUX ambaye ni Diamond Platnumz anatajwa kwamba anafurahia anguko la JUX, kwamba JUX anapofanya hizo sherehe ni kicheko na furaha kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz bana inaonekana anafurahishwa na haya yanayoendelea, kwamba anapoendelea kutoa au si bana, kutoa fedha mfukoni kwa ajili ya hizo sherehe, maana yake pesa zinaenda kwa za kutosha. Kumbuka anatakiwa afanye kazi za muziki kwa muda au sio bana, ili aweze kufanya vitu vikubwa. Sasa naona hadi muziki inaonekana mambo yameonekana kuwa magumu. Sasa mmoja akisema kuna pesa yako imetumika mahali. Mmoja anasema subiri birthday ya Karina ifanyike South na Tanzania, kuna shida gani? Na mmoja anasema kwamba inawezekana ikawa ni kweli. Lakini pia tunaona kwa upande wa Karima Story aliposti hii habari, na kwa namna moja ama nyingine alikuwa anamtahadharisha hivi JUX kwamba awe makini, ambapo tunaona maoni ya wadau wakaandika, hata mimi nilisema JUX kimoyomoyo anajuta sana. Mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ni sherehe tu, kasawa hadi kuimba kwenye kampeni. Ila hii sherehe ya mtoto hawajafanya upande wa mke, wamefanya akina JUX. Unatakiwa ufahamu hivyo, hii sherehe iliyofanyika 40 ya mtoto wamefanya upande wa JUX. Mwingine anasema kwamba hajuti kwa pesa ipo na mwanamke pia ni matajiri. Kwa wasanii, msanii sherehe zinamuingizia pesa. Akilipa zinarudi. And the mother-in-law is rich. JUX wife at home Nigeria has Range Vela and Benz GLE, akimaanisha kwamba mkwe wa JUX, yani mamake Priscilla, ni tajiri, anamiliki Range Vela, au sio bana, lakini pia Benz GLE, wanaofahamu magari. Mwingine anasema utajuaje vipi nyie hamjui maisha ya watu, kwani hizo pesa anamuunga ni mchuchu wake, si mkeo anachofanya baadaye mke sikitarudi kwa mwanae. Itoshe 40 ni lazima mtu asisherehekee kama anacho, acheni hizo. Mwingine anasema kama kweli hivi MWIJAKU aongee hivyo kwa sababu haokote kwa JUX. Kwa maana ya kwamba JUX hampi fedha. Mwingine anasema kwani Juma mwenyewe akasema hapendi sherehe. Maneno ya wasioalikwa hayo, maana ya kwamba kwenye hiyo sherehe MWIJAKU hakualikwa. Mwingine anasema uchonganishi tu ndio maana aligombanisha watoto wa chuo.
Alichonganisha watoto wa chuo. Huyu jamaa akiamka ni Diamond, akilala ni Diamond. Aache wivu. If you don't understand like, punguzeni ushauri kwenye maisha ya watu. Inawezekana maana yeye mialiko hakuna. Huyu naye anakia kwani pesa ni zake. Kaongea ukweli. MWIJAKU tafuta pesa. Maisha ni sikukuu kila siku, acha waishi maisha yao. Zikiisha zikizidi ni kinachosumbua hujaalikwa. Yaani kinachomsumbua MWIJAKU ni kwamba hajaalikwa. Watu wana wivu, mind your own business. MWIJAKU hawezi kukamilisha habari bila kumtaja Diamond. Hiki ndo maana walikifyeka jina lake jimboni. Kwamba walimfyeka jina lake jimboni, ndio maana unaona na makasiriko ya kutosha. Kama unafahamu kabisa ni kwamba katika jimbo la Morogoro kule kuna sehemu alikuwa anaenda kugombea ubunge. Sasa kwa bahati mbaya tunaona kama walimkataa hivi wajumbe, na ndio maana tunaona watu wengi wanaonekana kumtania. Mmoja anasema hajaalikwa huyo ndio maana imemuuma. Mwingine akaja hapa akasema expensive life brand ambassador ameisha. Wazalamu wa Nigeria watakufuatilia au sio bwana mpaka ukubali. Kwa hiyo ukizingatia ni kwamba haya ni maneno, na siku zote tunaona kwenye zuri bwana pakosi kasoro, na sherehe kweli zimekuwa nyingi, lakini wengine wanasema kwamba pengine labda hajaalikwa kwenye harusi, labda kwa namna moja ama nyingine unaonekana kumpotezea, na ndio kitu ambacho JUX MWIJAKU alikuwa anatamani kuona anapewa au sio nafasi, lakini ndio hivyo, inaonekana watu wanaonekana kumkataa MWIJAKU kwa sababu anasema kwamba inabidi awe makini. Sherehe ni nyingi, sherehe nyingi, hata ukipitia kwenye peji sasa hivi kwenye peji ya JUX, Juma JUX pamoja na Priscilla, tunaona kuna posti ambazo wameziposti ambapo ilikuwa ni 2 days ago, wakaandika alhamdulillah Rakim 40, ambapo tunaona mtoto wao bwana ana jumla ya followers 217,000 au vipi bana? Na tunaona ilikuwa ni Priscilla ambaye alimposti mwanae au sio bana, na tunaona maoni ya mashabiki, mmoja kaandika kwamba beautiful family, congratulations Rakim arrival, and life will fill your home with peace, happiness, joy and love, laughter. Au sio bana, mnaojua Kiingereza mnirekebishe. Congratulations yummy yummy, yeah mami Rakim. Wengine Nigeria hapa, wengine anasema so beautiful Hajia. Kwa hiyo wengine kusema congratulations once again dear. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.